Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Wanasema bilioni 230 na kausheushe hivi kidogo zimetolewa na ninyi wa Tanzania. Hongereni sana wa Tanzania. Katika mipango hii tunayoifanya siku zinazokuja za usoni, hapatakuwa tena na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na ndiyo maana nimepita pale barabara ya Mwenge Moroko na inapanuliwa. Tunatengeneza njia nyingi tu. Hapa napo panatengenezwa. Nilipokuwa siku za nyuma nikiwaambia jengo la TANESCO liko ndani ya road reserve, watu waliniona kichaa. Lakini tulilikata ili kusudi barabara hii ipite vizuri. Lakini pia mbele kule tunapanua njia 8. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ya kileo. Tunataka Dar es Salaam na miji mingine ya Tanzania iwe kama Ulaya. Tanzania oye! Kwa hiyo nimewapongeza contractor, nimewapongeza TANROADS, nimewapongeza wizara. Ni matumaini yangu kwamba kazi hii wataimaliza mapema. Wameniambia wako 75%. Wanaunganisha pale, alafu wataendelea kuunganisha kule, baadaye wanamaliza. Nataka wakazane wafanye kazi usiku na mchana. Sisi tunataka barabara. Maneno maneno hapana. Ndio maana leo nimewavamia, wanisamehe tu, lakini ilibidi nivamie nijue maendeleo ya kazi. Basi ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Lakini naendelea kutoa wito kwa ugonjwa wa Coron'a. Ndugu zangu, ugonjwa huu unaua. Ninawaomba Watanzania wote tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari. Tumeambiwa ugonjwa huu umeshafika kwa majirani zetu. Ugonjwa huu unaua, ndugu zangu. Ni lazima Watanzania wote kila alipo tuchukue tahadhari ya ugonjwa huu, utatumaliza. Huo ndio wito wangu. Na kwa sababu tumezungumza mara nyingi kuhusu swala la mikusanyiko, na ndio maana waziri wa TAMISEMI jana amesema mashindano ya vijana wetu yaliyokuwa yamefanyika yote yamefungwa. Lakini nafahamu sehemu nyingine ambayo inakusanya watu wengi ni Mwenge. Na Mwenge ulitakiwa kuwashwa hivi karibuni kule Zanzibar ili uzunguke katika nchi nzima. Kwa mamlaka nilionayo, Mwenge mwaka huu hautakimbizwa mpaka hili swala la ugonjwa kama huu litakapokoma na litakapohakikisha kabisa kwamba halipo. Kwa sababu tukikimbiza Mwenge, na Mwenge unakusanya watu wengi, na inawezekana hata atakayeushika akakuta na Coron'a, maana yake kila mkoa sasa utakuwa ni mwenge wa kuwasha amani na matumaini, ukageuka ukawa mwenge wa kuhatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo nimeamua, nimelifikiria leo hili usiku na nimezungumza na wenzangu, Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Rais. Kwa hiyo mwenge hatutauwasha, hautakimbizwa mpaka tuhakikishe tatizo la Coron'a limeisha. Lakini zile hela zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kukimbiza mwenge zipelekwe Wizara ya Afya kwa ajili ya maandalizi ya wagonjwa watakaopatikana na Coron'a, zikasaidie kuokoa mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo mwenge utakaa hivyo hivyo, sisi tunataka maisha ya Watanzania. Kwa hiyo waliokuwa wamezoea kulia kwenye mwenge walie tu. Mwenge oye! Lakini kama hatua hizi za Coron'a zikaisha kabisa, tunaweza tukaamua tukakimbiza hata kwa siku 3 au kwa siku ngapi. Lakini kwa sasa hivi hakuna kukimbiza mwenge.
Hakuna kuuwasha mwenge, ulikuwa uwashe Zanzibar. Pesa zilizopangwa zote nimeshamwagiza waziri mkuu, fedha zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya mwenge zikatumike kuboresha na kupambana na Ebola, kupambana na Coron'a katika nchi yetu. Mpaka sasa hivi hapajapatikana Coron'a au mgonjwa yoyote wa Coron'a katika nchi yetu. Lakini tahadhari ni nzuri zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Ubungo, ninawashukuru, ninawatakia kazi njema. Contractor, thank you very much. Shishen, the work is very good. Make sure that you finish on time. If possible, before time. Maweja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.